السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tunaanza tena risala hii ya Sheikh Saleh bin Fauzan Al-Fauzan hafidhahullah, tambihatun ala ahkamin takhtassu bilmu'minat. Risala hii tulianza Ramadhani iliyopita ya mwaka jana, tukaishia katika alfaslu sadis, ahkamun takhtassu bilmar'a fi babi ahkami aljanaiz. Tumeishia katika mlango huu. Leo tunaanza alfaslu sabi', ahkamun takhtassu bilmar'ati fi babi siyam, na tutakuwa na risala mbili, hii pamoja na risala ad-dima'u at-tabi'iyya, risala inayofundisha damu za kitabia za kawaida za mwanamke. Hii tutaisoma insha Allah siku ya Jumamosi au Jumapili. Zangu ni siku tatu zangu sio? Jumamosi ni risala hiyo ad-dima'u tabi'iyya, na Jumatano na Alhamisi kama leo ni hii tambihatun ala ahkamin takhtassu bilmu'minat. Jumamosi itakuwa dima'u tabi'iyya biidhnillah, na siku ya Jumatano na Alhamisi kama leo ni risala hii ya Sheikh Al-Fauzan. Kwa tunaanza bismillahir rahmanir rahim. Al-faslu as-sabi' ahkamun takhtassu bil mar'ati fi babi as-siyam, safha 37, peji 37 ya 37. Qala Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah, صوم شهر رمضان واجب على كل مسلم ومسلمة. Saumu ya mwezi wa Ramadhani ni wajib, ni lazima kwa kila Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke. Wa huwa ahadu arkani lislam, na saumu hiyo ya mwezi wa Ramadhani ni moja katika nguzo za Uislamu. Wa mabanihi alidham, na ni nguzo yake kubwa, ni moja katika nguzo za Uislamu na ni moja katika nguzo zake Uislamu kubwa. Qala Allahu Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmefaradhishiwa saumu kama ilivyofaradhishwa kwa waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, kwa ajili mpate kuwa na takwa. Qala wa maana kutiba furidha,
Maana ya kutiba furidha, yani mmefaradhishiwa saumu hii. Qala Sheikh hafidhahullah, fa idha balaghat alfatatu sinna taklif, msichana akifikia umri wa kukalifishwa na sheria, bidhuhuri ihda amarati albulughi alaiha, kwa kudhihiri moja ya alama za kubaleghi kwa msichana huyo, wa minha alhaid, na ni katika alama hizo za kubaleghi hedhi. Fa innahu yabda'u wujubu siyami alaiha fi haqqiha, fa innahu yabda'u wujubu siyami fi haqqiha, hapo itaanza wajibu wa saumu katika haki ya msichana huyo. Msichana akifikia umri wa bulugh wa kubaligh, ndio umri wa kukalifishwa na sheria, na ni kwa kudhihiri moja ya alama za kubaleghe. Katika alama hizo ni hedhi. Msichana akishatoka hedhi tayari huyo ni baligha, anawajibikiwa na amri zote za kisheria. Tunasema fa innahu yabda wujubu siyami fi haqqiha, hapo utaanza wajibu wa saumu wa kufunga katika haki ya msichana huyo. Qala hafidhahullah, waqad tahidhu wa hiya fi sinni tasi'a, huwa akapata hedhi na mtoto huyo binti huyo yuko katika umri wa miaka 9. Waqad tahidhu wa hiya fi sinni tasi'a, na huwa akapata hedhi na binti huyo yuko katika umri wa miaka 9, tayari itakuwa ni lazima afunge, ni lazima asali, na mambo yote ya wajibu ya kisheria lazima ayafanye akiwa ana umri wa miaka 9 na tayari amepata hedhi. Huyo tayari anaitwa baligha, lazima afanye mambo yote yanayoamrishwa na sheria. Waqad tajhalu ba'dhu alfatati fatayati annahu yajibu alaiha as-siyamu hina dhaka fala tasumu, huwa wasijue baadhi ya wasichana kwamba ni wajibu juu yake kufunga wakati huo anapoingia katika siku za hedhi. Fala tasumu, na hafungi, dhanna minha annaha saghira, kwa kudhania kwake kwamba yeye ni mdogo. Waqad tajhalu ba'dhu alfatayati, huenda wasijue baadhi ya wasichana, annahu yajibu alaiha siyamu hina dhaka, kwamba anawajibika kufunga wakati huo damu inapotoka kwake. Fala tasumu, na asifunge, dhanna minha annaha saghira, hali ya kudhania kwamba yeye ni mdogo. Wala ya'muruha ahluha bisiyam, wala watu wake hawamwamrishi kufunga. Watu wake, wazazi wake hawamwamrishi kufunga, na wanajua kwamba tayari huyo anaingia katika siku zake. Kama wasipomwamrisha na yeye asipofunga, yakulu wa hadha tafritun adhimun bitarki ruknin min arkani lislam, huu ni uzembe mkubwa wa kuacha nguzo katika nguzo za Uislamu, ikiwa hatafunga na tayari amepata alama za kubale kama hiyo hedhi, itakuwa amefanya uzembe mkubwa wa kuacha moja katika nguzo za Uislamu. Waman hasala minha dhalika wajaba alaiha qada'u as-sawmi alladhi tarakathu min hini bidayati alhaidhi biha. Waman hasala minha dhalik, na ambaye imempatikania hivyo, yani ana umri wa miaka 9 au 8, lakini tayari hedhi imeshatoka kwake, tayari huu ni baligha na hakufunga, wajaba alaiha, ni wajibu kwake qada'u saumi alladhi tarakatuhu, kulipa ile saumu aliyoiwacha, min hini bidayati alhaidhi biha, tangu ilipoanza ile hedhi kwa msichana huyo. Walau madha ala dhalika fatratun tawila, hata kama ikipita kwake kipindi kirefu hajalipa, lakini anawajibika kulipa.
Liannahu baqin fi dhimmatiha, sababu saumu inabakia katika dhima yake, inabakia katika jukumu lake huyo ambaye ilikuwa afunge na hakufunga kwa uzembe au kwa kutojua, akajiona bado ni mdogo na wakati tayari ni baligha, huyu akiwacha kufunga lazima alipe saumu ile. Hapa chini namba 1 anasema Sheikh, wayajibu alaiha ma'a alqada'i it'amu miskinin an kulli yawmin nisfu sa'in au nisfa sa'in min at'am, na ni wajibu kwake pamoja na kulipa kumpa chakula maskini kwa kila siku walioiwacha nusu ya pishi ya chakula. Ikipita mwaka mzima mpaka ikafika Ramadhani nyingine hajalipa Ramadhani ile, sasa atabidi ikimalizika Ramadhani hii aje alipe pamoja na kumpa chakula maskini kila siku walioiwacha nusu ya pishi ya chakula. Kwa hiyo hii ni hukumu lazima wazazi wawazingatie watoto wao, aiwe ni msichana au ni mvulana, akishabaleghe tu ni lazima alazimishwe kufunga, ni lazima alazimishwe kusali na mambo yote ya kisheria. Mata yajibu alaihi Ramadhan, ni man yajibu alaihi Ramadhan, nani ambaye ni wajibu kwake kufunga Ramadhan? Qala idha dakhala shahru ramadhana wajaba ala kulli muslimin wa muslimatin balighaini sahihaini muqimaini siyamuhu. Idha dakhala shahru Ramadhan, ukiingia mwezi wa Ramadhan, wajaba ni lazima, ala kulli muslimin wa muslima, kwa kila muislamu mwanamume na muislamu mwanamke, balighaini, waliobaligh, sahihaini, wazima sio wagonjwa, muqibaini, walio mjini si wasafiri, wajaba alaihi siyamuhu, ni wajibu kwake kufunga mwezi huu wa Ramadhani. Waman kana minhuma maridhan au musafira, na ambaye katika hao wawili mwanamume au mwanamke ambaye ni mgonjwa au ni msafiri, fi athnai shahri, katikati ya mwezi huu wa Ramadhani, fa innahu yuftiru, yeye atafungua, wa yaqdi adada ma aftara min ayamin ukhar, na atalipa idadi ya zile siku alizofungua atazilipa katika siku nyingine. Ambaye ni mgonjwa au ni msafiri yuko safarini, huyu anaruhusiwa kufungua, lakini lazima waje walipe baada ya mwezi wa Ramadhani, waje walipe zile siku walizoziwacha wakati ni wagonjwa au zile siku walizoziwacha wakati wako safarini. Qala Allahu ta'ala, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu waman kana maridan au ala safar fa'iddatun min ayamin ukhar. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, mwenye kuona katika nyinyi mwezi muandamo wa Ramadhani, falyasumhu, na ufunge. Waman kana maridhan, na aliyekuwa ni mgonjwa, au ala safar, au yuko safarini, fa'iddatun min ayamin ukhar, basi ni kuja kulipa kwa siku nyingine. Kwa hiyo msafiri na mgonjwa wanaruhusiwa kufungua mchana wa Ramadhani, lakini lazima waje walipe baada ya mwezi wa Ramadhani kumalizika. Kama anna man adrakahu ash-shahru wa huwa kabirun harim la yastati'u siyam, vile vile mwenye ambaye adrakahu ash-shahru, mwezi wa Ramadhani umemdiriki umemuingilia, wa huwa kabirun harim, na yeye ni mtu mzima, la yastati'u siyama, hawezi kufunga. Mtu mzima labda miaka 90, miaka 95, hana uwezo wa kufunga, tayari ni amedhoofika. La yastati'u siyama, hawezi kufunga. Au maridhun maradhan muzmina, au ni mgonjwa maradhi yenye kuendelea. Maradhan muzminan ni maradhi yenye kuendelea ambayo hayatarajii kupona.
Wasema la yurja irtifauhu anhu, maradhi ambayo haitarajiwi kumwondokea mtu huyo, fi waqti min alawqat, katika wakati wowote katika nyakati, min rajulin au imraa, iwe ni mwanamume au mwanamke, fa innahu yuftiru, yeye atafungua mwezi wa Ramadhani ambaye umemdiriki mwezi, wa huwa kabirun harib, na yeye ni mtu mzima, la yastati'u siyam, hawezi kufunga, au maridhun maradhan muzmina, au ni mgonjwa maradhi yenye kuendelea, la yurja irtifauhu anhu, maradhi ambayo hayatarajiwi kumwondokea, fi waqti min alawqat, katika wakati wowote katika nyakati, min rajulin au imraa, iwe ni mwanamume au mwanamke, fa innahu yuftiru, huyo atafungua. Wa yut'imu an kulli yawmin miskina nisfa sa'in min quti albalad, na atatoa chakula kwa kila siku kumpa maskini nusu ya pishi katika vyakula vya pale mjini. Huyo mtu mzima ambaye hana uwezo wa kufunga na huyo mgonjwa mwenye maradhi ya kuendelea ambayo hayatarajii kupona, hawa hawana kufunga tena, hawa watafungua, watakula, lakini watoe chakula kwa kila siku, wampe maskini nisfu saa, nusu ya pishi katika vyakula vya pale mjini, vyakula vinavyotumika pale mjini atoe, na ni kiasi takriban kilo kasrobo, atoe chakula kile kumpa maskini kwa idadi ya hiyo mwezi mzima wa Ramadhani. Qala Allahu Ta'ala, wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, na wale ambao hawawezi kufunga ni fidia chakula cha maskini, kumpa chakula maskini. Hii ndiyo dalili ya hao ambao wanaruhusiwa kufungua, kama huyo mtu mzima ambaye hana uwezo wa kufunga au huyo mgonjwa ambaye ana maradhi yasiyopona. Aadhana Allahu wa iyyakunna min dhalik. Qala Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hiya lilkabiri alladhi la yurja bur'uhu. Aya hiyo ni kwa ajili ya mtu mzima ambaye hatarajii kupona kwake, uzee hauna kupona, La yurja buruhu, yani huo uzee hauna kupona tena, ni moja kwa moja tena huyo, waman nuammiruhu nunakisuhu fil khalqi afala yaqilun. Kwa hiyo mtu mzima uzee hauna dawa, kama wanavyosema Waswahili, uzee hauna dawa. Kwa hiyo hii aya hiyo lilkabiri alladhi la yurja buruhu, ni ya mtu mzima ambaye hatarajii kupona. Rawahu al-Bukhari. Walmaridhu alladhi la yurja buruhu bur'u maradhihi fi hukmi al-kabiri. Walmaridhu alladhi la yurja bur'u maradhihi fi hukmi al-kabir, na mgonjwa ambaye haitarajii kupona maradhi yake, huyo naye yuko katika hukumu ya huyo mtu mzima. Mgonjwa ambaye haitarajii kupona maradhi yake yuko katika hukumu ya huyu mtu mzima, kwamba wanaruhusiwa kula mwezi wa Ramadhani, wala qadhaa alaihima, wala hapana kulipa kwao, hapana kulipa kwao, bali wajibu wao ni kufanya nini? Ni kutoa chakula kwa kila siku kumpa maskini hiyo takriban kilo kasrobo ya mchele au ya unga. Wala qadhaa alaihima, hakuna kulipa kwao, liadami imkanihi, kwa kutowezekana kwao kulipa saumu, kwa sababu ni mzee hana uwezo wa kulipa, au ni mgonjwa hana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo kwa kutowezekana huko kulipa. Wa maana yutiqunahu yatajashamunahu ay yatakallafunahu. Wa ala alladhina yutiqunahu, na wale ambao wanajikalifisha kufunga, hawawezi kufunga isipokuwa kwa kujikalifisha, hawa ni fidyatun taamu miskini, ni fidia kumpa chakula maskini peke yake. Thumma qala Sheikh hafidhahullah, watakhtassu almar'atu bi'a'dharin tubihu laha al-iftara fi Ramadhan, anahusika mwanamke kwa a'dhar, udhuru fulani ambazo zinamhalalishia Kufungua katika mwezi wa Ramadhan, ala an taqdhiya ma aftaratuhu, juu ya kwamba alipe zile siku alizofungua, bisababi tilka al-a'dhari, kwa sababu ya udhuru hizo, min ayamin ukhar, alipe siku nyingine baada ya Ramadhani. Mwanamke anahusika kwa udhuru fulani ambazo zinamhalalishia kufungua katika Ramadhan, ala an taqdhiya ma aftaratu, lakini kwa kulipa ajialipe zile siku alizofungua, bisababi tilka al-a'dhari, kwa sababu ya adhari hizo, udhuru hizo, min ayamin ukhar, alipe siku nyingine. Wa hadhihi al-a'dharu, na hizi udhuru ambazo zinamhalalishia mwanamke kufungua, hiya alif alhaidh wan nifas, hedhi na nifasi. Hizi ni udhuru kwa mwanamke ambazo zinamhalalishia kufungua katika mwezi wa Ramadhani. Yahrumu ala almar'a as-sawmu athna'ahuma, ni haramu kwa mwanamke kufunga katikati ya hedhi na nifasi. Akiwa na hedhi, damu ile ya kawaida ya kila mwezi, au nifasi, damu ile ya uzazi, ni haramu mwanamke kufunga. Wayajibu alaiha alqada'u min ayamin ukhar, na ni lazima kwake kulipa katika siku nyingine baada ya mwezi wa Ramadhani kumalizika, ni lazima alipe siku zile. Lima fi sahihaini an Aisha radhiyallahu anha qalat, kwa hadithi iliyo katika sahihain Bukhari na Muslim kutokana na mama Aisha radhiyallahu anha anasema, kunna nu'maru biqada'i as-sawm wala nu'maru biqada'i as-salah, tulikuwa tunaamrishwa kulipa saumu na hatuamrishi kulipa sala. Yani tukiwa katika siku zetu tulikuwa tunaamrishwa tulipe saumu, hatuamrishi kulipa sala. Sala wanawake wanahafifishiwa kwa sababu sala ni nyingi, ni taklifu kulipa sala za siku 7 au sala za siku 6 ni taklifu. Kwa hiyo hawaamrishi kulipa sala wanawake, lakini wanaamrishwa kulipa saumu wakiwa katika siku zao. Wadhalik lamma sa'alatha mraa, na hiyo ni kwa sababu alipomuuliza mama Aisha mwanamke mmoja, faqalat, akasema mwanamke huyo, ma balu lhaidhi taqdi sauma wala taqdi salah, nini hali ya mwanamke mwenye hedhi analipa saumu na halipi sala? Yani kwa nini mwanamke mwenye hedhi analipa saumu lakini halipi sala? Bayanat radhiyallahu anha anna hadha min al-umuri at-tawqifiyya allati yuttaba'u fiha an-nass. Mama Aisha radhiallahu anha ndipo akambainishia kwamba jambo hili ni katika mambo yaliyowekwa na kisheria, kwa hiyo hufuatwa nasi ya hadithi, haiulizii kwa nini. Ndio mama Aisha akamwambia, kunna nu'maru biqada'i sawm, tulikuwa tunaamrishwa kulipa saum, wala nu'maru biqada'i sala, hatuamrishi kulipa sala. Kwa hili jambo ni sheria imeshawekwa, sheria Allah ameshaweka hivi, hakuna haja kwa kuuliza kwa nini tunalipa tukiwa tunalipa saum lakini hatulipi sala, kwa nini? Haina haja ya kuuliza. Hii ni jambo katika mambo tawqifia, hufuatwa nasi, nasi ikishawekwa hakuna sasa kuuliza kwa sababu gani, kwa ajili gani, inakuwaje, hakuna haja ya kuuliza. Uweze ukauliza kwa nini sala asubuhi ni rakaa 2, sala dhuhuri ni rakaa 4 na alasri rakaa 4, kwa nini hii sala asubuhi ni rakaa 2? Hapana, hii ni jambo tauqifi, limeshawekwa na kisheria, haina haja kuuliza. Kwa ndio mama Aisha akambainishia kwamba tulikuwa tukiamrishwa kulipa saum na hatuamrishi kulipa sala. Kwa hili jambo ni sheria imewekwa. Qala Sheikhul Islam hikmatu dhalik, hikma ya hivyo. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah fi Majmu'i al-Fatawa المجلد 25 صفحة 51 و200 قال والدم الذي يخرج بالحيض فيه خروج الدم، na damu ambayo hutoka hedhi, yakhruju bilhaidh, hutoka kwa hedhi, fihi khuruju dami, ndani yake inakutoka damu.
Walhaidhu yumkinuha an tasuma fi awqati dami fi hali la yakhruju fiha damuha, mwanamke mwenye hedhi inamwezekania, anawezekana kufunga katika isiyokuwa zile nyakati ambayo nyakati za damu, katika hali ambayo damu yake haitoki, inamwezekania kufunga. Fakana saumuha fi tilka alhali sauman mu'tadila la yakhruju fihi damu. Kwa hiyo ikawa saumu yake akifunga inakuwa ile saumu yake katika hali hiyo ni saumu ambayo iko sawa sawa, inalingana sawa na hali yake. La yakhruju fihi damu, haitoki kwake, haitoki damu. Alladhi yuqawi albadana alladhi huwa maddatuhu, damu ambayo inaupa nguvu ule mwili wake ambao ndiyo asili yake. Mwanamke wakati zile siku ambazo damu haitoki anafunga na saumu yake inakuwa inalingana sawa na umbile lake, kwa sababu ile damu haitoki, na damu isipotoka, damu ile inampa nguvu ule mwili wake ambao ndiyo asili yake. Lakini wasaumuha fil haidhi, kufunga kwake katika wakati wa hedhi, yujibu an yakhruja fihi damuha alladhi huwa maddatuha, saumu yake katika wakati wa hedhi inawajibisha kutoka damu yake ambayo ni damu yake ya kitabia ya asili yake. Wayujibu nuqsana badaniha wa dhu'faha, na inawajibisha upungufu wa mwili wake na udhaifu wake. Wakati ule damu ikitoka akifunga, inakuwa ile damu inapotoka inawajibisha upungufu wa mwili wake na udhaifu wake. Wa khuruja saumiha anil i'tidal, na pia inawajibisha ikitoka kutoka ile saumu yake na kulingana sawa na umbile lake. Fa umirat an tasuma fi ghairi awqati alhaid, kwa mwanamke ameamrishwa kufunga katika isiyokuwa zile nyakati za hedhi, sababu nyakati zile za hedhi mwanamke akifunga anakuwa ni mpungufu na anakuwa ni dhaifu wakati ule damu yake inapotoka. Hii ni hikma ameielezea Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwa ilmu yake na ijtihadi yake, akielezea hikma ya Allah. Lakini bila hikma hii nafsi lazima ifuatwe, nafsi ya sheria lazima ifuatwe. Ma hadithi ya Mama Aisha kwamba kunna nu'maru biqada'i sawm wala nu'maru biqada'i salah. Wazi. Pili, katika udhuru ambao mwanamke anaruhusiwa kula katika mwezi wa Ramadhani, alhamlu wal irdha, ni mimba na kunyonyesha. Alladhani yahsulu bisiyami fihima dararun ala almar'a au ala tifliha au alayhima ma'a, mimba na kunyonyesha, alladhani ambako yahsulu bisiyami fihima dhararun ala almar'a, kupatikana kwa kufunga katika hali hizo mbili hupatikana madhara kwa mwanamke, au ala tifliha, au hupatikana madhara kwa mtoto wake, au alaihima maa, au kwa wote wawili. Kwa hiyo hizi ni katika adhari ambazo mwanamke anaruhusiwa kula katika mwezi wa Ramadhan: alhamlu wal irdha, mimba na kunyonyesha. Alladhani yahsulu bisiyami fihima dhararun ala almar'a, ambazo hupatikana kwa kufunga katika hali hizo hupatikana madhara kwa mwanamke, au ala tifliha, au kwa mtoto wake, au alaihima maa, au kwa wote wawili. Fa innaha tuftiru fi hali hamliha wa irdha'iha, mwanamke huyo anafungua katika hali ya kuwa na mimba na hali ya kunyonyesha. Sheria inamruhusu afungue katika hali ya mwanamke akiwa na mimba au akinyonyesha. Thumma in kana ad-dararu alladhi aftarat min ajlihi, kisha ikiwa yale madhara ambayo alifungua mwanamke huyo kwa ajili yake, Yahsulu ala tifli faqat dunaha, hupatikana madhara hayo kwa mtoto peke yake bila yeye mwanamke. Fa innaha taqdi ma aftaratuhu, hapo mwanamke huyo atalipa zile siku alizofungua. Watut'imu kulla yaumin miskina, na atamlisha kila siku maskini. Thumma in kana ad-dararu alladhi aftarat min ajlihi, kisha yakiwa yale madhara ambayo alifungua yule mwanamke kwa ajili ya madhara hayo, yahsulu ala tifli faqat dunaha, madhara hayo yanapatikana kwa mtoto peke yake bila yeye mama. Fa innaha taqdi ma aftaratuhu, huyo mwanamke huyo atalipa zile siku alizofungua. Watut'imu kulla yaumin miskina, na atampa chakula kwa kila siku maskini mmoja. Hii ni ikiwa madhara yanamfikia yule mtoto peke yake. Wa in kana dhararu alaiha, na ikiwa madhara yanamfikia huyo mama peke yake, sio mtoto, fa innahu yakfi minha alqada'u, hapo inatosha kwake kulipa peke yake bila kutoa chakula. Wadhalika lidukhuli alhamili walmurdhi fi umumi qawlihi ta'ala wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Dalili ya hukumu hiyo, asema hiyo inaingia kwa sababu ya kuingia mwenye mimba na mwenye kunyonyesha katika kuenea kwa maneno ya Allah mtukufu, wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, na wale ambao hawawezi kufunga wao ni fidia kumlisha maskini. Kwa hiyo alhamil walmurdhi pia wanaingia katika aya hii, si yule mzee peke yake na yule mgonjwa ambaye hatarajii kupona. Qala al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah fi tafsirihi al-mujallad al-awwal safha 79 wa 300, wa mimma yultahaqu bihadha al-ma'na al-hamil wal-murdhi idha khafata ala anfusihima au ala waladayhima. Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri yake Tafsiru al-Qur'an al-Azim alipofasiri aya hii ya suratul Baqara akasema, wa mimma yultahaqu bihadha al-ma'na, na katika wanaoingizwa kwa maana hii alhamilu walmurdhi, ni mwanamke mwenye mimba na mwenye kunyonyesha, idha khafata ala anfusihima au ala waladayhima, wakiogopea nafsi zao au wakiogopea watoto wao, wakiogopea nafsi zao au wakiogopea watoto wao, pia wanaruhusiwa kufungua, lakini waje walipe kama hivi alivyoelezea Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah. Waqala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, in kanat al-hamilu takhafu ala janiniha fa innaha tuftiru wa taqdi an kulli yawmin miskina, akiwa mwenye mimba anamuogopea mtoto wake yule aliyembeba tumboni. In kanat alhamilu, akiwa mwenye mimba, takhafu ala janiniha, anamuogopea yule mtoto wake aliye tumboni, fa innaha tuftiru, atafungua mwanamke huyo mwezi wa Ramadhan, wa taqdi an kulli yawmin miskina, wa taqdi an kulli yawmin miskina, wa taqdi an kulli yawmin yawman wa tut'imu an kulli yawmin miskina, atalipa kwa kila siku aliyoiwacha, atalipa siku moja na atampa chakula kila siku maskini mmoja. Ritlan min khubzin, ratili ya mkate. Ritlan min khubzin, ratili ya mkate. Lakini tutasema ni chakula cha pale mjini. Kwa sasa huwezi ukampa mtu chakula mkate. Unampa chakula aidha mchele au unga wa sima, takriban nusu kilo, takriban kilo kasrobo, ndiyo hiyo fidia ya huyo anayefungua kwa ajili ya kumwogopea huyo mtoto wake. Masala haya yana kauli mbili. Hii ni kauli moja. Kauli nyingine Ambayo ni kauli ya Ibn Abbas pia Ibn Umar radhiallahu anhuma, wanasema kwamba mwenye mimba na mwenye kunyonyesha wanaruhusiwa kutolipa saumu, wanaruhusiwa kutolipa saumu. Wao wanalipa, wanatoa hicho chakula tu peke yake, kama yule mtu mzima tuliyesoma kule nyuma, na yule mgonjwa ambaye hatarajii kupona, wanampa maskini tu chakula, hawalazimiki kulipa saumu. Hii ni kauli nyingine ya Ibn Abbas na Ibn Umar radhiallahu anhuma, na pia wametoa dalili ya hadithi ya Mtume sallam aliposema, inna Allaha tabaraka wa taala wadaa anil musafiri shatra as-salah wa anil hamili wal murdhi'i as-sawma au siyam. Tumesema Allah tabaraka wa taala amemuondoshea msafiri nusu ya sala, amemuondoshea msafiri nusu ya sala. Msafiri anasali rakaa mbili mbili katika zile sala za rakaa nne. Pia wa anil hamili wal murdhi, amemuondoshea mwenye mimba na mwenye kunyonyesha as-saum, amemuondoshea saum au siyam, shakku min arrawi. Kwa hiyo hii ni kauli nyingine ya Ibn Abbas, na hii ni kuwasahilishia wale wenye mimba, kwa sababu yawezekana mke akabeba mimba kila mwaka, itakuwa ni uzito kwake kulipa saumu. Kwa hiyo kwa tasihil, kwa kumsahilishia, yajuzu kwake kulipa cha kutoa chakula tu, kumpa maskini hiyo kila siku walioiwacha. Hii ni kauli nyingine ambayo pia inatumiwa. Sheikh Al-Albani rahimahullah pia amekwenda kwa kauli hii kwamba ni kumsahilishia zaidi yule mwenye mimba na mwenye kunyonyesha. Kauli yoyote ambayo ni sahali kwako unaichukua kauli yoyote, kwa sababu ina dalili hii, ni sahali kuichukua, hii ni aula, wala mtu asitatizike akaona vibaya kwamba kwa nini hakulipa saum. Ni kumkhafifishia, ni tashil laha, ni kumkhafifishia. Mwanamke anaweza akabeba mimba miaka mitatu, kila mwaka abeba mimba, atalipa vipi saumu huo? Kwa hiyo inakuwa ni uzito kwake, kwa hiyo analipa chakula tu. Kwa hiyo kauli yote katika hizi zote ni kauli sahihi, wala hakuna shaka katika kauli hizi. Tambihatu, uzindushi. Kwanza, almustahadha. Almustahadha wa hiya allati yatiha damun la yasluhu an yakuna haidhan kama sabaqa, yajibu alaiha siyam. Mustahadha ni mwanamke mwenye damu ya ugonjwa. Yaqul wa hiya allati yatiha damun, huyu ni yule mwanamke ambaye damu inamjia, la yasluhu an yakuna haidhan, haisilihi kuwa ni damu ya hedhi, kama sabaka, kama ilivyotangulia. Huyu yajibu alaiha siyamu, huyu ni lazima kwake siyamu, lazima afunge, ambaye damu imemjia lakini si damu ya hedhi, anaona hii si damu ya hedhi, huyu lazima aendelee na saum. Wala yajuzu laha liftaru min ajli listihadha, wala haijuzu kwake kufungua kwa ajili ya damu hii ya ugonjwa. Huyu haijuzu kwake kufungua, sababu yuko katika hukumu ya tahira, ni kama aliyetahara, anasali, anafunga, anafanya mambo yote, huyu ambaye ni mustahadha. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, lamma dhakara iftar al-haid qala bikhilafi al-istihadha, alipotaja kufungua kwa mwenye hedhi akataja akasema kinyume cha istihadha, damu ya ugonjwa. Fa inna listihadhata ta'ummu awqata zaman, kwani hii istihadha inaenea nyakati za muda zote inaenea. Walaysa laha waqtun tu'maru fihi bisawm, hii istihadha haina wakati ambayo huamrishwa mwanamke kufunga, haina wakati. Kwa inapomjia istihadha ni kwamba anaambiwa lazima afunge, lazima asali. Wa kana dhalika la yumkinu lihtirazu minhu, na ikawa hilo haiwezekani kujilinda nalo. Wa kana dhalika la yumkinu lihtirazu minhu, na ikawa hilo haiwezekani kujilinda nalo. Kadhar'i alqai'i, kama kushindwa na matapishi. Mtu ameshindwa na matapishi, ameshindwa na matapishi, ametapika, huyu saumu yake ni sahihi. Ndiyo huyu mwenye damu ya ugonjwa ikitoka katikati ya mchana anaendelea na saumu yake Na saumu yake ni sahihi. Ni kama aliyetapika bila kujitapisha, pia saumu yake ni sahihi. Wa khuruji dami biljirahi waddamami, na pia ni kama kutoka damu kwa sababu ya jeraha na kwa sababu ya majipu, hakufunguzi saumu. Walihtilam, na kama kuota, mtu akiota akitoka yale maji manii, pia saumu yake ni sahihi. Kwa huyu mustahadha damu yake inapotoka ni kama hawa, saumu yake ni sahihi. Wa nahwi dhalika mimma laysa lahu waqtun muhaddadun yumkinu lihtirazu minhu, na mfano wa hivyo katika vitu ambavyo havina wakati maalumu ambao inawezekana kujilinda nao. Falam yuj'al hadha au falam yaj'al hadha munafiyan lisawmi kadami alhaid, hakujalia hili inapinga saumu kama damu ya hedhi. Damu ya hedhi ndiyo inayopinga saumu, lakini damu ya istihadha, damu ya ugonjwa ni kama damu nyingine ya jeraha. Mtu akitoka damu kwa jeraha haiharibu saumu, saumu yake anaendelea akiwa na hiyo istihadha. Pili, tambihi nyingine, yajibu ala alhai wa ala alhamil walmurdhi idha aftarna qada'u ma aftarnahu fima baina ramadhana alladhi aftarna minhu wa ramadhana alqadim. Yajibu ala alhai, ni lazima kwa mwenye hedhi, wa ala alhamili walmurdhi, na kwa mwenye mimba na mwenye kunyonyesha. Idha aftarna, wakifungua, yajibu qada'u ma aftarnahu fima baina ramadhana, ni lazima walipe zile siku walizofungua katika siku zile za baina ya Ramadhan alladhi aftarna minhu, Ramadhani zile ambazo wamezifungua, wa Ramadhan alqadim, na Ramadhani ile ijayo. Wafungue baina ya mwaka ule, baina ya Ramadhani ile ambayo wamefungua na Ramadhani hiyo ijayo, walipe baina ya mwaka ule. Walmubadaratu afdalu, na kufanya haraka kulipa ni bora zaidi. Kufanya haraka kulipa ni bora zaidi, labda Shawwali ile alipe haraka haraka, au Dhilqaada alipe haraka haraka, ni bora zaidi kufanya haraka kulipa kwa yule mwenye hedhi na yule mwenye mimba na mwenye kunyonyesha. Wa idha lam yabqa ala Ramadhana alqadimi illa qadru alayami allati aftarnaha fa innahu yajibu alayhinna siyamu alqada. Wa idha lam yabqa, usipobakia, ala Ramadhana alqadim, wa Ramadhani hiyo ijayo, illa qadru alayami allati aftarnaha, isipobakia isipokuwa kile kiasi cha siku walizofungua, fa innahu yajibu alayhinna siyamu alqada, hapo ni lazima kwao kulipa ile qadha, kufunga ile qadha zile siku walizoziwacha, hatta la yadkhula alayhinna ramadhanul jadid, ili isiingie kwao Ramadhani mpya, isiingie Ramadhani nyingine, wawe tayari wameshalipa ile Ramadhani iliyopita. Sawa sawa. Wa alayhinna siyamun min ramadhana alladhi qablahu, na wanawajibika kufunga ile Ramadhani iliyokuwa nyuma yake. Kama wana siku ambazo hawajalipa, lazima wafanye haraka kuzilipa baina ya mwaka huo, Ramadhani hii walioiacha siku zile na hiyo Ramadhani ijayo. Fa in lam yaf'alna, wasipofanya, yani wasipolipa, wadakhala alayhinna ramadhanu, ikawaingilia Ramadhani nyingine, wa alayhinna siyamun min ramadhana alladhi qablahu, na wakati wana saumu wanawajibika kulipa saumu ya Ramadhani iliyo nyuma yake. Walaysa lahunna udhurun fi taakhirihi, na hawana udhuru wa kuichelewesha Ramadhani ile. Wajaba alayhinna alqada'u wa it'amu miskinin an kulli yawmin, hapo sasa watawajibika kulipa saumu na kumpa chakula maskini kwa kila siku waliowacha. Imefahamika hiyo? Mmefahamu?
Naam, narudia tena, wasipofanya hivyo, yani kulipa baina ya Ramadhani ile iliyopita na Ramadhani nyingine ijao, wasipofanya hivyo, wadakhala alaihinna Ramadhanu, ikawaingilia Ramadhani nyingine, wa alaihinna siyamu min Ramadhana alladhi qablahu, na wakati wana saumu ya Ramadhani ile nyuma yake, walaisa lahunna udhrun fi taakhirihi, na hawana udhuru wa kuichelewesha Ramadhani ile, wajaba alaihinna alqada'u, hapo watawajibika kulipa saumu, wa it'amu miskinin an kulli yaumin, na kumpa chakula maskini kwa kila siku, ikiwa amechelewa kulipa bila udhuru wowote, hakuwa na udhuru wowote wa kulipa zile siku zake 6 au 7 alizoziwacha kwa ajili ya siku zake zile za kawaida, hakulipa mpaka ikaingia Ramadhani nyingine bila udhuru wowote. Ramadhani hii ikimalizika atakuja kulipa pamoja na kumpa chakula maskini kwa zile siku 6 au 7 alizoziwacha. Sawa eh? Wa in kana liudhri, ikiwa aliwacha kulipa kwa udhuru, falaisa alayhinna illa alqada, hapo hawajibikiwi isipokuwa kulipa saumu tu. Ikiwa labda kulikuwa na udhuru, alikuwa ni mgonjwa, hakuweza, hakupata nafasi ya kufunga na kulipa zile siku zake, alikuwa ni mgonjwa au alikuwa ni msafiri, hapo sasa huo ni udhuru, hapo atalipa tu saumu bila kumpa chakula maskini. Wakadhalika, na vile vile, man kana alaiha qada'un bisababi al-iftar, vile vile ambaye ana qadha, anakulipa kwa sababu ya kufungua limaradhi, kwa sababu ya ugonjwa au safarin au safari, hukmuha ka hukmi man aftarat lihaidhin ala tafsili sabiq, hukmu yake ni kama hukmu ya aliyefungua kwa ajili ya hedhi kwa upambanuzi huu uliotangulia. Mtu alifungua kwa ajili ya ugonjwa, alifungua kwa ajili ya maradhi, hakufunga siku 10. Baada ya kumalizika Ramadhani hakulipa zile siku 10 mpaka ikaja Ramadhani nyingine. Huyu ikimalizika Ramadhani hiyo nyingine lazima alipe zile siku 10 na ampe chakula maskini kwa siku zile 10. Kila siku ampe chakula maskini hiyo kilo kasrobo ya mchele. Sawa, alifungua kwa ajili ya maradhi au kwa ajili ya safari, alafu hakulipa mpaka ikaja Ramadhani nyingine bila kuwa na udhuru, huyu pia ni kwamba atalipa saumu halafu atampa chakula maskini kwa kila siku ile aliyoiwacha. Thalithan, zindushi wa tatu. Naam. Wakadhalika man kana alaiha qada'un bisababi al-iftari limaradhin au safarin hukmuha ka hukmi man aftarat lihaidhin ala tafsili sabiq, vile vile ambaye ana qadha anawajibika kulipa kwa sababu ya kufungua limaradhin, kwa ugonjwa au safarin au safari. Alifungua kwa sababu ya maradhi, alishikwa na homa, alishikwa na kichwa, akafungua siku 2, halafu Ramadhani ilipomalizika hakuzilipa zile siku 2 mpaka ikaja Ramadhani nyingine. Huyu hukumu yake ni kama hukumu aliyefungua kwa ajili ya hedhi. Umefahamu? Ni kwamba anawajibika kulipa, kama hakulipa kwa udhuru lazima aje azilipe pamoja na kutoa chakula kumpa maskini kwa kila siku ile aliyoiacha. Wazi? Thalithan, la yajuzu lilmar'a an tasuma tatawwuan idha kana zawjuha hadiran illa biidhnihi, haijuzu kwa mwanamke akifunga tatawuan sunna. Tatawuan ni ile sunna ya kujitolea. Haijuzu kwa mwanamke kufunga sunna idha kana zawjuha hadira, akiwa mumewe yupo, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhni ya mume wake. Amwombe idhni, leo nataka kufunga Jumatatu, wasemaje sunna ya Jumatatu, je nifunge au nisifunge? Amwombe idhni mume wake.
Lima rawa al-Bukhari wa Muslim, na hii ni kwa hadithi aliyopokea al-Bukhari wa Muslim wa ghayruhuma, na wengineo, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la yahillu limra'atin an tasuma wa zawjuha shahidun illa biidhnihi, si halali kwa mwanamke kufunga saumu ya sunna na hali mumewe yupo, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhni yake. La yahillu, ma maana la yahillu? Yahrumu. Maana la yahillu, yahrumu limra'atin an tasuma wa zawjuha shahidun illa biidhni, ni haramu kufunga mwanamke saumu ya sunna bila idhni ya mume wake. Lazima amuombe idhni mumewe kwamba anataka kufunga saumu ya sunna, nipe idhni. Mume akimpa idhni sawa, lakini asipompa idhni mume ana haki kumfunguza. Hamjafahamu? Mume ana haki kumfunguza akiwa na haja naye yule, ana haki mume yule kumfunguza. Wa fi baadhi riwayati inda Ahmada wa Abi Dauda illa Ramadhan, isipokuwa saumu ya Ramadhan. Hii ni saumu ya lazima, hapo hakuna idhni ya mume. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Saumu ya Ramadhani mwanamke haombi idhni kwa mume kufunga, lakini saumu ya sunna ni lazima mwanamke aombe idhni kwa mume wake. Illa Ramadhan, isipokuwa Ramadhani. Amma idha samaha laha zawjuha bisiyami tatawuan, ama akimruhusu mumewe kufunga hiyo saumu ya sunna, au lam yakun hadiran indaha, au hakuwepo kwake yule mume, hayupo, yuko safari, au lam yakun laha zawjun, au mwanamke yule hana mume, fa innaha yustahabu laha an tasuma tatawua, hapo mwanamke huyo ni sunna kwake kufunga saumu hiyo ya sunna. Kama mwanamke mumewe hayupo, au mumewe alimruhusu funga saumu ya sunna, au hana mume, hapo ni sunna mwanamke huyo kufunga hizi saumu za sunna, hususan al-ayyam allati yustahabbu siyamuha, hasa hasa siku zile ambazo ni sunna kuzifunga, ka yaumi lithnain wa yaumi alkhamis, kama siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis, wa thalathati ayamin min kulli shahrin, na siku tatu zile za kila mwezi, siku zile za saumu nyeupe, wa sittati ayamin min Shawwal, na siku sita za Shawwal pia zile ni saumu za sunna, wa ashri Dhilhijja, na siku 10 9 zile za Dhilhijja, hizi pia ni sunna kuzifunga, wa yaumi Arafa, na siku ya Arafa, wa yaumi Ashura, na siku ya Ashura ile tarehe 10 ya Muharram, maa yaumin qablahu au yaumin ba'dahu, pamoja na siku moja kabla yake au siku baada yake, siku ya Ashura, ima ni Tasua na Ashura au Ashura na hadi ya Ashar, ni sunna kuzifunga hizi. Ni siku za sunna, ni somo za sunna, hapo lazima amuombe ruhusa mumewe. Illa annahu la yanbaghi laha an tasuma tatawuan wa alaiha qada'un min Ramadhan hatta tasuma alqada'u, isipokuwa haitakikani kwa mwanamke kufunga saumu ya sunna wa alaiha qada'un min Ramadhan, wakati anawajibika kulipa Ramadhan, hatta tasuma alqada, mpaka alipe hiyo qadha ya Ramadhani. Illa annahu la yanbaghi laha an tasuma tatawuan, isipokuwa haitakikani kwa mwanamke kufunga saumu ya sunna, wa alaiha qada'un min Ramadhan, na wakati anawajibikiwa na qadha kulipa Ramadhan, hatta tasuma alqadaa, mpaka afunge ile qadha, zile siku zake za kulipa afunge zile alipe, kisha ndio afunge sunna. Hawezi akatanguliza sunna kabla ya faradhi kama wanasema maulama. Huwezi kutanguliza sunna kabla ya kulipa faradhi. Kwa hiyo huwezi ukatanguliza saumu ya siti min Shawwal kabla hujalipa saumu ya Ramadhani. Wallahu a'lam. Tambihi ya nne, idha tahuratil haidhu fi athnai nahari min Ramadhan, akitwaharika mwanamke mwenye hedhi katikati ya mchana wa Ramadhan, Fa innaha tumsiku baqiyata yaumiha, yeye atajizuilia mchana uliobakia. Idha tahurat alhaidhu fi athnai nahar, akitaharika mwenye hedhi katikati ya mchana wa Ramadhan, fa innaha tumsiku baqiyata yaumiha, atajizuilia kula mchana wake uliobakia, wataqlihi, na atakuja kuilipa siku hiyo maa alayami allati aftarataha bilhaid, pamoja na zile siku ambazo alifungua kwa sababu ya hedhi. Kwa mfano alitoharika sasa hivi saa 4:10 akatoharika, wakati kuanzia asubuhi alikuwa katika siku zake akatoharika sasa hivi, anatakiwa ajizuilie na kula, halafu aje ailipe pia siku hii, asile tena, sio tena agizi mabiriani mchana wakati ni Ramadhani leo akala wakati tayari ni tahira. Anatakiwa pale ajizuilie na kula, alafu aje ailipe siku hii pamoja na zile siku nyingine. Yaqul wa taqdihi ma'al ayami allati aftarataha bilhaid, na atailipa siku hii pamoja na zile siku alizofungua kwa sababu ya hedhi. Wa imsakuha baqiyata alyawm alladhi tahurat fihi yajibu alaiha ihtiraman lilwaqti, na hii kujizuia mchana huu uliobaki ambao tahurat fihi, alitoharika ndani yake, yajibu alaiha, ni lazima kwake, ihtiraman lilwaqti, kwa ajili ya kuheshimu wakati huu, kuheshimu mwezi huu wa Ramadhani ni kujizuilia yule ambaye tayari ametoharika, si heshima kula wakati tayari ni tahira. Ndio anasema wa imsakuha baqiyata alyawmi alladhi tahurat fihi yajibu alaiha, na ile kujizuilia mchana ule uliobaki ambao tayari ametoharika, hii ni wajibu kwake, ihtiraman lilwaqti, kwa ajili ya kuheshimu wakati ambao ni huu wa Ramadhani. Ama ile ya kutoharika katikati ya mchana katika mwezi wa Ramadhani, ndio hiyo kwamba ajizuilie asile tena, ni jambo la lazima. Anasema Sheikh Al-Fauzan, ni jambo la lazima kwa ajili ya kuheshimu mwezi huu wa Ramadhani. Wazi hadha wallahu alam, wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.